Na tumekuja siku ya leo kushuhudia baraka za Mwenyezi Mungu na hasa kushuhudia baraka za viongozi wetu, hasa tukiongozwa na kiongozi wetu Mheshimiwa Sudi ambaye katika ukarimu wake ameweza kuwajengea wafanyikazi wake nyumba. Hili jambo si jambo la ni ya kawaida kwamba mtu anajitolea na kuweka pesa zake mamilioni kwa ajili ya wafanyikazi wake ambao wametoa katika kiwango cha chini na amewapeleka juu. Mheshimiwa, Mungu akubariki na familia yako, Mungu akuneemeshe hiyo moyo wako ambao ni mkubwa sana, hatujai kuona. Wacha tubarikiwe Mheshimiwa kwa ukarimu wako. Kristo anapozaliwa katika msimu wa Krismasi, wale mamajuzi walipeleka zawadi, na siku ya leo kweli tumeona zawadi ambao Mheshimiwa, Mungu ambariki kazi yake, kazi ya mikono yake, na ibariki familia yako. We wish you a Merry Christmas and prosperous 2026. May God bless you, sir. Asante sana.
Asante sana Father Godius.
Jambo.
Ya pili, nataka pia nishukuru Mungu sana kwa siku ya leo, kwa sababu ni siku ya baraka kubwa, na nataka niseme hizi nyumba mbili nimejenga hapa, nimejenga kwa mfanyakazi wangu mmoja anaitwa Makamu na watoto wake hapa, na unajua watu wengi wanaweza kuwa wanajiuliza maswali. Huyu Makamu nilipata kujuana naye miaka 14 sasa iliyopita, au miaka 15, na wakati nilihama hapa kujenga kwangu hapa nyumbani, yeye amekuwa na mimi kuanzia hiyo miaka yote, amejenga pale, tumepanda miti na yeye kule. So nikasema pia kwa sababu ni mfanyakazi mwaminifu, wacha nimbariki, nimjengee nyumba na familia yake. Asante sana. Na hii ni mfano kwa watu wengi. Sijajenga hii kwa sababu ninataka kitu yoyote. Nimejengea huyu kijana kwa sababu tume mwaminifu na ni mtu alijitolea kwa kazi yake, sio mtu wa kuangalia kando aje kusema nita make sure familia yake wamekaa vizuri. Ndio akikuja kazini kule nyumbani pia anatoka mahali pazuri. Kama huyu mimi pia niliajiriwa na jamaa fulani, nilikuwa mwaminifu sana, na unaweza mtembelea siku moja umuulize, atakwambia nilikuwa mwaminifu sana na nikafanya kazi kwa bidii mpaka tuka gari zaidi ya mbili, na tulianza na gari ya 404. So uaminifu haina hasara yoyote. Uaminifu ni kitu ya ni baraka, na nataka nimwambie wengi wenye wanafanya kazi, hakuna mtu anakuanga tajiri kiholela ama anapata pesa kimakosa. Mambo yote lazima ufuate taratibu, uwe mwaminifu, uwe muungwana na uwe mvumilivu. Especially uvumilivu ni kitu ya maana sana kushinda kila kitu. Ndio nataka niseme kwa Makamu, sasa wewe tumekuja hapa na familia na watoto wote, kwa sababu sasa wewe umejua watoto kuanzia wakiwa wadogo, umejua huyu kuanzia akizaliwa, huyu Mark mpaka sasa amekuwa anajielewa. So tunataka tukwambie sisi kama familia tumekubariki kwa sababu ya uungwana, na tunakubariki na watoto wako, na tujefanya kimakosa na tujefanya tukifikiria kwingine, nilifanya kabisa na uzuri ya huyu Makamu, hakuna hata siku moja ambaye niambia ninataka hivi nataka hivi, hapana. Na watu wengi wajifunze, sio lazima uulize kitu ndio upewe. Kuna vile unaweza kaa na kukua muungwana na kukuwa mtaratibu na kuwa mwaminifu, mambo mengine itafuata. Mambo mengine itafuata. Na nataka ni challenge hata hao vijana hao majenzi hao wasichana wetu na watoto wetu hao wadogo hao. Naona siku hizi wanataka vitu haraka haraka sana.
Na mimi nataka niambie hata wasichana wangu hapa majenzi wametosha sasa kuwa na boyfriends ama wapate wazee. Usiai pata mwanaume na uanze kuambia nataka simu, nataka gari, nataka nini. Ako na akili ataangalia hii simu yako inafaa kubadilishwa, gari yako inafaa kubadilishwa. Sio wewe kuanza kudemand vitu, nataka hii, nataka hii. Hiyo ni upuzi. Watoto hivi wako naye. Ndio wanaharibu, hawapati mabwana, hawapati boyfriends wazuri kwa sababu ya haraka. Ukipata boyfriend kwa muungwana. Kama boyfriend ana chochote, ombe Mungu atapata. Sio kwanza kwambia boyfriend nataka simu, sijui Pro Max gani imetoka. Sijui nani anaendesha gari fulani ningetaka. Hapana. Kuwa mvumilivu, kuwa muungwana, kuwa mtaratibu. Na hii mambo yote itafuata na itakuwa sawa sawa.
Majina naitwa Henson Andera Makamu kutoka sehemu ya Kaimosi. Mimi nikijuana na mheshimiwa bado kwanza, kwa bado kijana kijana namna hivi. Alikuwa ananiambia makamu. Hapo ananijua vizuri kwanza. Mimi akikuja roho yangu inituma tu nimwoshee gari. Naosha kazi yangu ingine nilikuwa nimeajiriwa kidogo kile kitu barabara na hata naoshea gari. So kidogo ananiambia, "Na utamaliza kweli?" Naambia tu nipe dakika 5. Mimi nilikuwa naosha tu gari, si kazi nyingine. So mimi roho sasa enda barua unamfanyia. Mimi nikamwambia hata niko tayari. Wacha kazi. Sikuwa na chochote. Mheshimiwa akaniambia wacha nikupatie fare uende kule kwangu Eldoret. Na kazi huku ningoje huku mimi nakuja. Mtu alinituma nikakuja nikamsubiri. Akafika tukakutana naye akaniambia kazi yako utakuja unionee area na ukunisaidia kazi yangu ya hapa tu. Sema kitu anatenda. Na ukweli mvumilivu kwa maisha. So kwa maisha aliniambia vumilia na usikuwe mwizi, usikuwe mkora, na kulingana venye yeye hapo ni mtu wa ukweli. Akisema kitu ukiwa mvumilivu unavuna matunda ambayo amekuahidi. So mimi namshukuru na muombea Mwenyezi Mungu au watoto wake wa mimi nimekuwa kwake miaka yake ameendelea kama mzazi ndio baba ndio mama. So mimi nimeendelea kumwombea kama na kutenda. So asanteni sana. Sina mengi ya kusema, ni furaha. Mungu ambariki.
Mheshimiwa, kufinalize kwa mwaka mpya.
Done. Done.
Taratibu mama.
Hii hakuna kuuza.
Oh yeah.
Kile kuuza hakuna kuuza.
Wanapokea ufunguo, makofi mazuri.